Tushirikiane, tuwe watu wamoja ili watu wetu waweze kufaulu. Na leo hii nataka nitangaze hapa, ndugu yangu Mheshimiwa Fred Matiang'i, mimi nimeongea na yeye nikiwa hapa. Yeye ni kiongozi wetu na sisi tunamheshimu. Na by the way, nataka niseme Daktari Matiang'i, mimi ni rafiki yako sana. Wakati wewe ukichaguliwa kama CS wa ICT, mimi nilikuwa nakuja kwako kwa ofisi, ninakuomba usaidizi hapa na pale. Kwa hivyo mimi pia umenisaidia in this way and the other way, and that is the reality. Na mimi ninakuheshimu sana kama ndugu yetu mkubwa, na ndio tumekubaliana na Daktari Mheshimiwa Fred Matiang'i kwamba sisi kama jamii, viongozi wote ambao ni elected leaders, tukubaliane, tukae chini, wale wa serikali, wale wa upinzani, tukae pamoja tuweze kuongea ili tulete amani katika kaunti yetu ya Kisii na katika jamii ya the Gusii Nation. And that is what we want. So we want to talk peace. We want to discuss about peace, peace and peace. Nothing more than that. And that is why I am saying, Your Excellency, I am going to call my fellow leaders. Tutakaa chini na wewe uite ile timu yako, sisi sote tukae tuweze kuongea, tuache mambo ya malumbano. Hii siasa iko leo, kesho imekwisha. Hakuna haja ya tuchukiane, tukosane, tupigane kwa sababu ya mambo ya siasa. Ni kweli ama si kweli? Na mimi pia nataka nilete salamu kutoka ndugu yangu gavana wetu wa Kisii, Mheshimiwa Paul Simba Arati. Ameleta pole yake kwa familia na tuko pamoja, na pia amenipatia pesa kidogo ambaye nitapatiana hapa. Ya mwisho nikimalizia, Mheshimiwa, Your Excellency, we respect you. Some of us, we are in government where you are. And you remember very well, Mheshimiwa Matiang'i, when you were in government, a lot of benefit was coming down to the people of our region. Sisi hatuwezi kutoka kwa serikali kwa sababu tunataka maendeleo. And that is why we are staying in government and we want to ask you to come. Tunataka ndugu yetu Mheshimiwa Matiang'i na yeye akuje tufanye kazi pamoja na yeye, akuje tusonge mbele. Mbuya mono sana, Nyasaye awasesenie. Sasa nataka nimwalike ndugu yangu seneta wa Kisii Mheshimiwa Richard Onyonka aje kusema, alafu nimpatie mama wa kaunti aseme, kisha.